Makonda ya kukagua barabara za lami imebaini kuwa karibu barabara zote za wilaya hiyo zimejengwa kwa lami iliyo chini ya kiwango. Tume hiyo imebaini hali hiyo kutokana na barabara nyingi kutomudu kwa muda mrefu baada ya kujengwa, hali iliyozua malalamiko kwa watumiaji ambao ndio walipa kodi. Tupate taarifa.
Kamati iliyoundwa ilikuwa ni kuchunguza nyaraka na michoro ya usanifu wa barabara ili kudhihirisha kama ni sahihi pamoja na kulinganisha kazi iliyofanyika na malipo yaliyotolewa.
Sababu tunapojenga barabara ya lami, mategemeo ni kwamba tuwe na barabara ambayo itatusaidia kuokoa muda, lakini pia uharibifu wa magari. Tatu, itatuondolea msongamano, lakini mwisho wa siku huduma zenyewe ziwe nzuri, kwa maana ya kuwafanya wananchi waweze kufika kule wanakotaka kufika kwa wakati.
Makonda amesema Kinondoni ni wilaya yenye mtandao mkubwa wa lami kuliko wilaya zote 166 na Tanzania bara. Kwa jumla ya barabara za lami zenye urefu wa kilomita 241.1 ambazo ni sawa na asilimia 22 ya barabara za halmashauri zote. Mwenyekiti wa kamati hiyo Julius Mamiro amesema matokeo ya vipimo vya maabara vimeonyesha ubora wa unene na tabaka la lami haukukidhi viwango na ushindiliaji wa matabaka ulikuwa mdogo.
Tuweze kujua kwamba hapa hatukujenga kinavyotakiwa, lakini kwenye makabila alikuwa tu kuna kitu tunaita cross section ya barabara, na barabara itakuwa hivi, lakini sasa barabara haiwezi kuwa hivi kilomita nzima, na sehemu nyingine matope, sehemu nyingine ina mawe. Kwa hiyo nafikiri ndio ilikuwa tatizo kubwa hilo.
Ameyasema hayo alipozungumza na waandishi wa habari kuhusiana na hali ya barabara za lami kwenye wilaya yake baada ya ukaguzi uliofanywa na kamati hiyo. Winniesta Lema, Star TV, Dar es Salaam.